Kwako hiyo ni tatizo kubwa zaidi, au unachoangalia wewe ni maisha kuwa mazuri zaidi, lakini mwingine akitaabika, akiteseka, haikuumizi chochote. Sasa ukilijua hilo, unaweza ukawa makini zaidi mgonjwa mwenyewe kuliko kusubiri yule ambaye tunaamini ni mtaalamu. Kama mtaalamu anashangaa, asiyekuwa mtaalamu mwelekeo wake uko wapi? Hili ni jambo la kujiuliza na la kuchukua hatua madhubuti. Nitashauri yule mtu ambaye ameona kabisa kuwa kipimo fulani ni bora, mimi ningeshauri aendelee kula karanga na aendelee kushirikiana na hao watu ambao wanaona kipimo kile ni bora. Lakini tambua, wanawahudumia watu baadhi yao wanamfuata T.R.Msigwa kutafuta usahihi kwa sababu na wao wameguswa. Kumwambia mtu fanya au kumwelekeza mtu ni jambo lingine, hujui uzito wake kwa sababu wewe alijakukuta. Likitapoku au litapokukuta wewe ukajua madhara yake, shida yake, kero yake, utanyooka kutafuta njia sahihi ni ipi. Lakini kinachonipa faraja ni kimoja tu, kuona hata wale wanaosema hakuna ufumbuzi wanaanza kuona kumbe ufumbuzi upo, kumbe wanafanyiwa research watu pasipo wao kujua. Na huyu kanambia, mimi nilimuona bundi wa Arusha. Kuna mtu mmoja ni kama bundi bundi sifa zake. Akawa anazungumzia namna ya kumeza dawa ili ujikinge na maambukizi, kwa maana ya kukutana na maambukizi. Lakini katika kusoma kwake akagundua ile imefeli. Sasa tujiulize, ni wangapi waliodanganyika wakakutana na hiyo kitu wakameza, alafu hawajapata mafanikio? Ni wangapi wataingia katika mkumbo huo? Ni jambo jema sana tukajitambua na tukawatambua wenzetu. Kwa hiyo nukta yangu ya kwanza ni kukushauri aidha soma, huenda elimu yako ni hafifu, sio mbaya wala si kosa. Unaweza ukamtafuta mwenye kujua akakufasiria ili ukawa huru, kwa sababu watu wote hawawezi wakajua. Wewe unaweza ukalijua hili, mwingine akalijua hili, mwingine akalijua hili. Ndio dunia ilivyo, yote hayawezi yakawa yako na ukayajua yote. Hakuna kitu cha namna hiyo na hakuna mtu wa namna hiyo. Msigwa ni technician expert wa VVU, lakini inaweza kawa kitu kingine, sio expert wa swala hilo, wa technician wa swala hilo, kawa sio. Mwingine anaweza kawa mtaalamu wa kitovu lakini sio mjuzi wa moyo. Kuna mwingine anaweza kawa mtaalamu wa moyo lakini si mjuzi wa utumbo au wa koo na kadhalika. Kila mtu anaweza kuenda sehemu husika akawa ni maarufu zaidi au akawa na maarifa zaidi kwa baadhi ya jambo hilo, akawaokoa wengi zaidi kutokana na uzoefu wake na ujuzi wake na maarifa yake kwa hilo ambalo yeye amelijua vizuri. Kama watu wanavyomtembelea T.R.Msigwa katika kutatua.